Karibu katika online class kutoka Bellator Academy Open School. Kwa kipindi cha leo tutaanza na somo la fizikia. Somo la fizikia kidato cha kwanza, topiki namba 1 ambayo inasema Introduction to Physics, utangulizi wa fizikia. Introduction to Physics has three parts. First part, concept of physics, dhana ya fizikia. Hicho ni kipengele cha kwanza. Second part, application of physics in real life, matumizi ya fizikia kwa maisha halisi ya mwanadamu. Third part, importance of studying physics, umuhimu wa kusoma fizikia. Twende tukaanze na kipengele kimoja baada ya kingine. Tukaanze na concept of physics, dhana ya fizikia. Physics comes from Greek word physikos, which means natural. Fizikia limetokana na neno la Kigiriki. Neno hilo lilikuwa likiitwa physikos, ambalo lilikuwa likimaanisha asili. Physics ni nini? Now, what is physics? Fizikia ni kitu gani? Physics is the study of relationship between matter and energy. Tunaposema fizikia tunamaanisha ni mahusiano yaliyopo kati ya maada na nishati. Hiyo ndio maana ya fizikia. Physics is the natural science. Tunasema fizikia ni sayansi asilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaenda kuangalia tabia za ulimwengu kwa ujumla. Tunaangalia tabia katika nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano, solar eclipse, kupatwa kwa jua, lunar eclipse na kupatwa kwa mwezi. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea automatiki. Hamna mtu ambaye anavicontrol kwamba sasa hivi ni kupatwa kwa mwezi, sasa hivi ni kupatwa kwa jua. Hapana. Tunasema ni natural phenomena ambayo inatokea bila kuongozwa na mtu yeyote. Twende tukaangalie matter. Tunaposema matter tunamaanisha maada. Now, what is matter? Matter is any substance that has mass and occupies space. Tunaposema mada ni kitu chochote chenye uzito na chenye uwezo wa kuchukua nafasi. For example, stone, paper, wood and etc. Jiwe, karatasi, kuni na kadhalika. Hivyo ni mifano za mada. Also, matter exists in three states. We have a solid state, liquid state and gaseous state. Tunasema mada imegawanyika katika hali kuu tatu ambazo ni yabisi. Tunaposema yabisi tunamaanisha kitu kigumu, mfano jiwe, barafu. Lakini tunaposema liquid state tunamaanisha kimiminika, mfano maziwa, uji. Na katika gaseous state tunamaanisha ni vile vinavyotokea katika hali ya gesi, mfano gesi ya oxygen, nitrogen na zinginezo. Everything is in the world is matter. Kitu chote ambacho nakiona katika dunia hii tunasema ni mada. Matter is made up by a small particles called atoms. Maada imeundwa na chembe chembe ndogo ndogo. Hizo chembe chembe zijulikanazo kama atom. Chembe chembe zinazounda maada zinaitwa kwa jina la atom. Twende tukaangalie maana ya energy. Tunaposema energy tunamaanisha nishati. Energy is the ability to do work. Tunaposema nishati ni ule uwezo wa kufanya kazi. For example, we have light energy, electric energy, na katika light energy tunaongelea mfano jua, na katika electricity energy tunaongelea mfano generator, jiko la umeme, electric stove na vinginevyo pia ambavyo vinatupatia nishati. Physics is an experimental science. Tunasema fizikia ni sayansi ya majaribio. Unaweza ukauliza swali, fizikia, kwa nini fizikia ni sayansi ya majaribio? Jibu ni kama ifuatavyo. Ni sayansi ya majaribio kwa sababu lengo lake tunatafiti asili ya ulimwengu, au tunasema it goes to understand the natural world. That's why we say physics is an experimental science. Let's look on physicists. Tunaposema physicists, physicists are people who study and work professionally in the field of physics. Kwamba hawa ni watu wanaosoma au wanaojishughulisha na masuala ya kifizikia, tunawaita mafizisti. Kwa leo takuwa tumemaliza, tutaendelea katika kipindi kijacho.